Wewe ni mwongo, umejaa madeni, kila mahali ukipita watu wanakushangaa, huyu anasemaje ameokoka? Mbona sio mwaminifu? Mbona ni tapeli? Unazunguka zunguka kule kama tapeli wewe yote, lakini hapa ni mtu Mungu, ni Mkristo, unajitambulisha kwa jina la Bwana. Jina la Mungu linatukanwa kwa ajili yako. Umejaa matendo ya makufuru. Malaika wanasujudu, wanaanguka kifudifudi, wanamwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Katika kiti chake cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo. Lakini wewe humheshimu Mungu. Kwa matendo yako unamkana, kwa kinywa chako unaonekana kama unamheshimu. Jihoji mwenyewe, ndivyo ulivyo? Maisha yako kazini kwako, ukiwa mbali na wapendwa wengine, ukiwa mbali na walokole wengine, je, yanaonyesha unavyomheshimu Mungu? Unavyolifanya jina lake liheshimiwe? Jibu ni la. Wewe ni mwongo tu wa kawaida, wewe ni mpokea rushwa tu wa kawaida. Umejaa maneno ya mizaa na kila namna ya matusi katika vinywa vyako. Kazi yako ni kushikana shikana na wanawake na wanaume na kuandikiana ma message ya ajabu ajabu kwenye simu, tunasema ameokolewa. Mungu akamwangalia Ayubu akasema, Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu anavyoniheshimu? Lakini sasa hivi anapokuangalia wewe anasononeka. Anasema, umemwona mtu huyu? Ni shetani ndiye anajivunia wewe. Umemwona mtu huyu ambavyo hakuheshimu? Umemwona mtu huyu jinsi anavyonisaidia mimi kazi, anavyokuwa msaidizi wangu? Utapataje kupona ikiwa mtoto asipomheshimu baba yake na mama yake? Hukumu yake ni kifo. Je, usipomheshimu Mungu, hukumu yako itakuwaje? Daudi alifanya uzinzi na mkewe Uria, hatimaye akazaa mtoto. Fanya mataifa na wote kulikufuru jina la Mungu aliye hai. Pamoja na Daudi kugaragara, Mungu akasema mtoto aliyemzaa katika uzinzi hakika yake lazima atakufa. Akafunga siku 7 Daudi, lakini hazikusaidia. Mfungo wake haukusaidia. Utapataje kupona ukiwa unakuja mahali hapa na unaonekana unaimba kwaya, umevaa majoho ya kwaya, lakini nje ya kanisa wewe ni mchafu, unalitukana jina la Mungu, unamvunjia Mungu heshima, na watu wanaona kwamba kama mwanakwaya yuko hivi, manake mafundisho yote ni uongo, manake hata Mungu mwenyewe hayuko. Ndio manake, ndio unachotangaza. Kama mnyama alivyo msaidizi wa shetani, na wewe ni msaidizi wa mnyama. Ndio maana anaitwa mnyama. Yeye anaweza kuinua kinywa chake akaweza kumtukana Mungu, huyo ni mnyama. Shike mkono jirani yako, muulize, je, wewe ni msaidizi wa mnyama?
Barua na mataifa ya mapenzi na message kwenye simu ya mapenzi, lakini unakuja hapa kama mtu wa Mungu, unazunguka kama mtu wa Mungu. Wewe ni msaidizi wa mnyama. Wewe unajiita Mkristo wakati maisha yako yako hivi. Mungu hataki ulitaje jina lake. Ni afadhali usilitaje, ni afadhali usijiite Mkristo, ni afadhali usijiite umeokoka. Jitambulishe kama mpagani basi. Lakini kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Wewe ambaye umeketi kwenye madhabahu hii, ni madhabahu ya kutisha, ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Wewe ambaye amesimama kuhudumu, wewe ambaye ni kiongozi wa zone, ni kiongozi wa section, ni kiongozi wa kanisa la nyumbani, ni kiongozi katika kanisa hili, unapotembea kinyume na mafundisho ya kweli, unapoishi kinyume na mafundisho ya kweli, halafu una ujasiri wa kuikanyaga madhabahu ya Bwana, una ujasiri wa kuvaa sare za viongozi, wewe ni msaidizi wa mnyama. Unamvunjia Mungu heshima. Wakati malaika wanasujudu, wanaanguka kifudifudi, wewe unamkufuru. Oh, na wewe kwako siku ya kutubu na kumrudia Bwana. Umeihuzunisha mbingu, malaika matrilioni kwa matrilioni kwa matrilioni wanasujudu na kuanguka, lakini wewe umejaa maneno ya makufuru, matendo ya makufuru. Kwa ajili yako jina la Mungu linatukanwa katika mataifa. Mwanamke, Mungu amekuona huwezi kujificha. Mwanaume, Mungu amekuona huwezi kujificha. Ndio maana amekuleta. Kama mtoto, hukumu yake ilikuwa kufa kwa kutokumheshimu Mungu. Zaidi ya kifo kinakusubiri. Leo iwe siku ya kujisalimisha kwa Bwana. Uko tayari kujisalimisha na kuonyesha sononeko lako na kusema, Bwana Yesu nisamehe kwa sababu nimelifanya jina lako kutukanwa, nimekuvunjia heshima kwa maisha yangu. Uko tayari kufanya hivyo? Pale uliposimama juu. Tunapoinua mikono yetu na kuimba wimbo unaotaja kustahili kwa Bwana kupokea heshima na utukufu, tafakari jinsi malaika mbinguni wanavyomheshimu Mungu. Weka mikono yako juu.
Wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili. Wastahili, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili. Wastahili, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili.
Ndivyo malaika wanavyozungumza na Bwana, ndivyo malaika wanavyozungumza na Mungu. Matrilioni kwa matrilioni na malaika wanaanguka.
Lakini wewe unamtukana Mungu. Utapataje kupona? Utapataje kupona kama mtoto alihukumiwa kufa? Sasa wewe mtu mzima, ikimbilia madhabahu ya Bwana upesi mwanamke. Yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi ambacho kiti kile kinatoa umeme, kinatoa sauti na ngurumo, lakini wewe unalifanya jina lake kutukana. Ukimbilia madhabahu na ulalame mbele zake, maana umestahili zaidi ya kifo. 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 Jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Kwa nini unamvunjia Mungu heshima? Kwa nini unamvunjia Mungu heshima? Kwa nini unamvunjia Mungu heshima? Kila anayemheshimu baba yake na mama yake ataitwa heri, ataitwa heri, atafanikiwa. Lakini yeyote anayemtukana baba yake, yeyote anayemtukana mama yake, amestahili kufa, ni lazima afe. Ni lazima afe. Ni lazima afe. Oh, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu sikiliza maneno haya. Mwanangu, laiti ungejua nini maana kumtukana Mungu, usingehesabu nafsi yako kuwa ni kitu, ungegaragara kama mnyama. Malaika wanasujudu na kumwangukia Mungu, lakini wewe unamtukana Mungu. Mwanamke, kiumbe mdogo, kiumbe mdogo, kiumbe mdogo usiyestahili chochote, kiumbe mdogo usiyestahili chochote, kiumbe mdogo usiyestahili chochote, kiumbe mdogo usiyestahili chochote. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sikiliza maneno haya.
Mwanangu, hutatoka kwenye madhabahu hii na kupata rehema za Mungu mpaka pale kweli utakapoidharau nafsi yako, na pale ambapo utaacha kumwangalia aliye kushoto kwako na kulia kwako, utamwangalia tu uliyemtukana. Hata kama watu wakikucheka, hata kama watu wakikudhihaki, rekebisha na Bwana. Tafuta rehema za Mungu, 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 tafuta rehema za Mungu. Anguka miguuni pake, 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 anguka miguuni pake. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu ni rehemu, Bwana Yesu ni rehemu, Bwana Yesu ni rehemu, Bwana Yesu ni rehemu, Bwana Yesu ni rehemu. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Hebu weka mikono yako juu uliyodhamiria kurekebisha na Bwana. Weka mikono yako juu sana. Kisha sema maneno haya kwa nguvu. Mungu wangu uliye juu mbinguni, hakika nimekutukana, hakika nimekuvunjia heshima, nimelifanya jina lako kutukanwa katikati ya mataifa, kama alivyo mnyama alivyojaa maneno makuu ya makufuru, akikutukana wewe na kuitukana maskani yako na kuwatukana wakaao mbinguni, na mimi nimekutukana katika ofisi yangu, nyumbani kwangu, kwa majirani, katika eneo langu la biashara, kokote na kokuwa sirini, nimekutukana, nimekutukana. Na kama mtoto alihukumiwa kufa kwa kumtukana baba yake na mama yake ambao ni wanadamu, nitapataje kupona? Kwa sababu mimi nimekutukana wewe uliye zaidi ya baba yangu, uliye zaidi ya mama yangu. Hakika hukumu inanikalia. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, umenifundisha leo kwamba kila mtu Anayetukana matusi ni msaidizi wa shetani, ni ajenti wa Ibilisi, maana ndiye mkuu wa matusi yote, ndiye mtukanaji wa kwanza anayemtukana Mungu. Mungu wangu wa mbinguni, sitaki kuonekana mzuri kwa watu. Wako watu ambao hawajui maisha yangu ya ndani, lakini wewe siwezi kukuficha. Unayajua yote, unayajua yote. Hata mataifa wanaonijua wanashangaa wakisikia nasema nimeokoka. Nimelifanya jina lako kutukanwa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninajuta kutoka ndani ya moyo wangu. Sikuwaza kwamba ninakutukana, lakini leo nimekuwa uchi mbele zako, nimekuwa mtupu. Bwana, usiniache kutoka hapa halafu nikaendelea kukutukana. Nibadilishe, nibadilishe, ondoa maisha ya matusi ndani mwangu, ondoa maisha ya matusi ndani yangu. Nibadilishe, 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 nibadilishe. Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe. Inatisha kuitwa msaidizi wa shetani, kuitwa msaidizi wa mnyama. Sitaki kumsaidia shetani, sitaki kumsaidia mnyama. Nataka kukusaidia Yesu. Bwana Yesu, nishike mkono, nitoe katika shimo hili. Tangu sasa maisha yangu yabadilike, na wote washangae, na shetani ashangae, na mnyama ashangae, kwa sababu tangu leo ninatoka katika kundi lao, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Hebu mwamini Mungu kwamba sasa hivi unatolewa katika shimo la uharibifu, halafu unaingizwa sasa katika kundi la malaika wanaomheshimu Mungu. Mwambie Bwana asante kwa sababu umeikubali toba yangu sasa na unaniingiza katika kundi la malaika wanaomsifu na kumheshimu Mungu. Mwambie Bwana Yesu asante.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.